لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sifa zote njema anazistahiki yeye Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha sala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake wale wakarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tumepewa fursa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kukutana na kuendeleza msururu wa vipindi hivi, kipindi kikiwa ni TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ada kwenye studio ni mimi wako Suleiman Ali. Ikiwa tunamsubiri shekhe, tunakumbusha tu kwamba katika vipindi vilivyopita tuliangalia tauhid katika sifa zake Mwenyezi Mungu, tukaeleza sifa hizi ni za aina gani na ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anasifiwa na ni jinsi gani hatufai kueleza sifa hizi. Naam, katika kipindi hiki tunamsubiria shekhe, naye atakuja kutueleza tauhid fil khaliqiyya, yani kumpekesha Mwenyezi Mungu katika uumbaji, katika utendakazi wake huu, hasatan tukiangalia uumbaji, tukisema vitendo vyote ambavyo vinatokea ulimwenguni vinanasibishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipindi kilichopita tuliweza kujadili kwa uchache bahthi hii, lakini tulisema ni bahthi ambayo inahitajia wasaa ili iweze kueleweka kwa uzuri, kwa sababu tulisema kuna baadhi ya vitu binadamu wanafanya na tumesema kwamba Mwenyezi Mungu ndo mtendaji, inakuwaje? Hii bahthi ambayo atakuja kutuelezea kwa umbali, na muona ameanza kutokea shekhe wetu Sheikh Salim Mwega. Inshallah usiondoke, ni baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa naye katika studio hizi inshallah. Karibu mpenzi mtazamaji katika awamu ya kwanza ya kipindi hiki, kipindi ikiwa ni TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama nilivyokuahidi kwamba shekhe alikuwa ameshawasili katika studio hizi na sasa hivi ameshachukua nafasi yake, na ni zamu yetu sisi ya kuketi na kuweza kufaidika. Naam, bado tunachukua maswali yenu, mnaweza mkayatuma katika namba inayopita katika runinga yenu hii, na pia usisahau kualika wenzako wajumuike ili muweze kupata na kuendeleza msururu kama huu. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, vipi hali Sheikhna?
Alhamdulillah, tashukuru.
Umzima za masiku?
Alhamdulillah. Sawa tu, hatuna ubaya, tushukuru Mwenyezi Mungu.
Tunashukuru pia kuwa na wewe. Naam, tokea jana.
Alhamdulillah.
Naam, karibu.
Kidogo kidogo inshallah tuzisukuma.
Haya.
Siku naona zimekwisha za Ramadhani, lakini tuna kumi la kwanza limekwisha, kumi la pili ndio hilo.
Naam, siku tayari ndio hivyo zinatupa kisogo. Naam.
Alafu tuingie la tatu ambalo ndio sasa wakati huo tunakimbilia.
La mwisho
Mwenyezi Mungu maghfira ndio
Nakumbuka wazee wetu wa zamani pale Kibra, ikifika kumi la mwisho walikuwa wanalia sana, kwa sababu wakihisi kwamba mwezi huu ni mwezi wa baraka na unatutoka tena.
inaumiza. Ndio,
Lakini wengi hasatan sisi mashababu mara nyingi huwa tunasahau fadhila za mwezi huu, na ukitupita pia hatujui tutapata itakayofuatia ama vipi.
ni kweli. Mwaka ujao kama tutafanikiwa na insha Allah, insha Allah.
Naam, Mola atukubalie inshallah. Naam.
Basi insha Allah kule hali Mwenyezi Mungu atutakabalie.
Naam.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni siku njema Mwenyezi Mungu katupatia umri mwingine tuweze kupata maarifa zaidi ya kumjua na kumfahamu zaidi ili tuweze kumwabudu na tuzidi kujikurubisha kwake. Mazungumzo yetu ambayo tulikuwa tumefikia ni kwamba tulikuwa tunazungumzia kuhusu tauhid fil khaliqiyya, yani kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika uumbaji, yani kwamba kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu katika yani uumbaji ni yeye tu peke yake ambaye ni muumbaji, wengine wote si waumbaji.
Naam.
Sasa haya tulizungumza, nikirudia kidogo tu kwa wale labda ambao walikuwa hawako kwa mukhtasar au kukumbusha. Tulisema ya kwamba uumbaji ni kitendo ambacho wengine tukiangalia, yani maana yake kwanza tulisema ya kwamba uumbaji maana yake ni kule kuumba na athari, kutia athari yoyote ile, yani kwamba tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo mwenye kuumba na ndiyo mwenye kutoa athari yoyote katika kuwepo, na wengine wowote hawana athari, ila athari ni ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo tutakuja kuelezea kwa undani ya kwamba haimaanishi ya kwamba hakuna athari, hakuna kitendo ambacho hakitoki kabisa kwenye kiumbe. La, kuna vitendo ambavyo kiumbe anafanya na lakini kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Hii ni kwa mukhtasari. Ama kuna kitu ambacho wengine walikuja wakatilia shaka katika Waislamu kwa kuona aya za Qurani zinaonyesha ya kwamba viumbe pia vina athari, yani huvioni ati kwamba havina athari. Kwa mfano mimea inakuwa, upepo kama vile Qurani inasema yursilu riyaha fatuthiru sahaban, yani kwamba Mwenyezi Mungu anautuma upepo alafu ule upepo unasukuma mawingu, yale mawingu yanabebwa na upepo. Sasa kitendo cha kubeba ni cha mawingu. Haya, binadamu anakula mwenyewe, si anatenda kitendo hiki, ni kitendo chake. Sasa hiki utasema ni kitendo cha Mwenyezi Mungu? Si kitendo cha Mwenyezi Mungu uweze kusema mustakimu ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio anafanya kitendo hiki.
Naam.
Sasa ndio wanasema ya kwamba ikiwa ni hivyo basi kitendo ni cha Mwenyezi Mungu na kuna kitendo ambacho ni cha binadamu. Sasa hapa mtasema vipi? Sasa baada ya kuangalia katika madhhab kuna dhehebu la Ashaira ambalo tulielezea katika akida, kwa sababu tulisema kuna madhhabu ya kiakida, madhhabu ya kinini, ya kifikhi.
Naam.
Ya kiakida ni Ashaira, Mu'tazila, Imamia, Salafia na wengineo.
Naam.
Sasa Ashaira wao kwa sababu ya kuhofia jambo hili ya kwamba litakuwa linapinga umoja wa Mwenyezi Mungu, yani wakahofia, basi wakasema ya kwamba hakuna nini kanuni ambayo inaitwa elia wal maalulia, sababu na visababishwa, ambayo tulielezea kiasi pia. Wakawa wanasema ya kwamba hii kanuni haipo, bali ni kwamba Mwenyezi Mungu ameumba vitu na hivi vitu vinatoa athari, lakini kwa ada, si ati kwamba kuna taratibu maalum, yani ya kwamba hii ni sababu ya hiki. Yaweza ikafanya kinyume chake. Ni ile tu imezoeleka, ada imekuwa uzoefu ya kwamba mtoto anazaliwa kutokana na mama na baba, lakini inaweza kutokea kinyume chake, akakosa kutolewa na kuzaliwa na baba na mama, akatoka kwenye kitu kingine. Hiyo sababu na visababishwa hamna. Sasa tulijaribu kuelezea tukasema ya kwamba kulingana na hadithi tukufu ya Imam Sadiq alayhi salam, anasema ya kwamba inna Allaha afwan aba Allah an yajriya au an yujriya al-ashya illa bi asbabiha faja'ala likulli shay'in sababa, yani kwamba Mwenyezi Mungu amekataa ya kwamba vitu viendeshwe katika ulimwengu huu vifanyike bila ya kuwa na visababu vyake, yani kwamba akajalia kwamba kuna kanuni iliyoko ya sababu na visababishwa, illa wa ma'lul, yani chenye kusababisha yani ambacho ndio sababu na chenye kusababishwa ambacho ni Musabbab au maalul.
Mhm.
Sasa hiki lazima kuwa, kwa mfano baba ni illa, yani sababu, mtoto ni maalul, ni kisababishwa kutokana na hii sababu.
Mhm.
Sasa akasema vile. Sasa lakini haimaanishi ya kwamba hizi sababu kama tulivyoelezea ni kwamba ni sababu ambazo ni mustaqil, ni nini, sio independent yani.
Mhm.
Mustaqil yani independent, sio independent, bali zinategemeana, yani kuna chain ya visababu. Kwa hivyo hakuna sababu ambayo katika hizi sababu ambayo ni independent, ni mustaqil.
Mhm. Mhm.
La, hizi sababu ziko, na ndio nikaelezea pale jana ya kwamba hivi visababu au hizi sababu ambazo zipo ni kwamba tunapoangalia hata tunapoingia kuelezea identity ya kila sababu au kila kisababishwa, unakuta vina uhusiano, yani hakuna, yani kuna chain ambayo ya kupanda juu na kuna chain kwa upande huu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani sababu hizi ambazo tunazitaja kama ni baba ukielezea hii ambaye ni sababu, yeye ni ana identity, ana utambulishi ambao huko ni kwamba yeye ni kwa mfano Hassan mwana wa Hussein, baba yake ni Hussein, iko katika identity yake, haitengani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu kando ya hapo anayetoka maeneo fulani Nairobi, katika zama fulani kazaliwa, anaishi.
Mhm. Mhm.
Sasa vitu hivi hizi zinaitwa masharti na vizuizi ambavyo vimetolewa ya kwamba kusiwe na kizuizi fulani cha kuwepo kwake, ndio.
Mhm. Mhm.
Sasa hizi zote zinaingia katika identity yake, kwa hivyo na zina uhusiano. Tukiangalia kwa upande, ukiangalia kwa upande yani kwa upande parallel hivi kwa mfano, au kwa njia moja, kwa laini moja, utakuta kwamba kwa upande wa chini unakuta zina uhusiano, yani baba ni sababu, lakini kuna sababu nyingine ambayo pembeni yake ambayo ziko sawa katika mustawa moja, daraja moja, hii ni sababu nyingine, na kuna sababu nyingine ambazo ziko pia za pembeni ambazo zinashirikiana, ndio huyu mtoto apatikane.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Lakini kando ya hapo pia kuna sababu nyinginezo ambazo zinapanda juu kwa daraja za juu.
Mhm. Mhm.
Sasa hizi ni tuulia na zingine zinaitwa aradhia, yani kwa daraja za kupanda na kwa upande wa pembeni, ya kwamba zina uhusiano.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo haziko independent ya kwamba zinajitegemea, zinategemea nyinginezo za pembeni au zinategemea zingine za juu.
Mhm.
Kwa wanafalsafa wanaziita ilalul muidda, yani visababu vya uandalizi.
Mhm.
Hivi ndio vinakuwa visababu, ndio yani sio asili, yani si sababu kamili au sababu asili au sababu ya kujitegemea, bali ni sababu ambazo ni za andalizi, za kuandalia kitu kipatikane.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini muasili ya sababu ni Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Bali pia bado kwa jina lingine zinaitwa ilal madia, yani sababu za kimada, material causes.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ambazo ziko za ambazo ndio zinakuja sasa, hizi ndio zinatengeza, lakini asili ya uumbaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndio illatul ilal, sababu ya sababu zote, ambaye ni illa tamma, ambaye ni sababu kamili, au kwa jina lingine pia wanasema illa fa'ilia, yani sababu mtendaji au sababu tendaji ambayo ndio kabisa, ambayo ni asili.
Mhm. Mhm. Faili. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa tukirudi tunakuta kwa hivyo tunasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anaumba na athari pia anazipatia, zinakuwa viumbe pia. Kunarudi kwa mfano kama kuna aya Mwenyezi Mungu anasema yakhluqu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaumba, yeye ndio muumbaji, kile anachotaka, utashi ni wake, will ni yake ya uchaguzi, yeye ataumba nini.
Mhm. Mhm.
Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, ana uwezo wa kila kitu. Na sura ambayo iko tumeisoma ni Surati Nur aya 45.
Mhm.
Sasa hapa kuna shubha au kuna swali, kuna ishkal.
Mhm.
Swali hili ni kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kila kitu. Ikiwa Mwenyezi Mungu ana uwezo ala kulli shay'in qadir, si mmesema vile Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kila kitu.
Naam.
Kwa hivyo shari, dhulma, Maovu yote yanatokana na Mwenyezi Mungu. Yeye ndio muumbaji, yeye ndio mwenye kuviumba vitu au kufanya kuumba hii dhulma au mwenye kufanya dhulma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hii shubha tutaijibu vipi? Jawabu yake ni kwamba kuna mambo mawili ambayo tuweza kusema. Jambo ni kwamba kuna kanuni ambayo pia hata akili binadamu anahukumu. Ndani ya kila binadamu kuna vitu ambavyo wanaviita, ambavyo hatutaelezea kwa undani sana, lakini wanasema alhusnu walqubhu alaqliyani, yani uzuri na ubaya kiakili, yani kwa hukumu ya akili, ya kwamba binadamu ana hukumu ya kwamba kitu fulani ni kibaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano uongo, ukimuuliza mtu yeyote yule atakwambia uongo ni mbaya, ukweli ni mzuri, kumfanyia mtu, kumkirimu mtu ni uzuri.
Mhm. Mhm.
Hii hukumu iko ndani ya akili ya kila mtu ndani yake. Sasa huzuri huu na ubaya huu, akili na hukumu ya kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri.
Mhm.
Sasa tukirudi kwa upande mwingine, tunakuta ya kwamba haya mazuri au mabaya yako aina mbili. Kuna husnu fi'li na kuna husnu fa'ili.
Mhm. Mhm.
Yani kuna mtu, yani kuna kitendo chenyewe ni kizuri bila ya kuangalia kimetoka wapi, kwa mtu gani, awe ni mtu mbaya au ni mtu mzuri au ni nani, lakini kitendo chenyewe ni kizuri, chenyewe tu kinasifika kwa uzuri, kitendo kama kitendo.
Mhm. Kinaangaliwa kitendo kama kitendo. Mhm.
Na tukirudi ya pili, kuna husnu fi'li, yani fa'ili, samahani.
Fine. Mhm.
Fa'ili ni mtendaji mzuri, yani mtu anahesabika ni ametenda kitendo hicho ni mzuri, hata ingawa labda kwa sababu kimetoka kwa mtu ambaye, yani kimenasibishwa kwa mtu, sio kitendo peke yake.
Mhm. Mhm. Naam.
Yani hicho kitendo ni kizuri kwa sababu kimetoka pia, yani na vile pia kimetoka kwa yule mtu. Kwa hivyo yule mtu anahesabika ni mbaya, ni mzuri kwa sababu ametenda kitendo kibaya au kizuri.
Mhm. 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 Naam. Nafikiri hapa tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha tutarudi tueleze mambo haya kwa undani inshallah.
Insha Allah taala.
Mpenzi mtazamaji, usiondoke, mambo ni kama haya na bahthi kama tulivyokuambia, bahthi ni nzuri na kweli inapendeza. Basi ni muda usiokuwa mrefu utakuwa ni wenye kurejea ili kuendeleza kipindi hiki inshallah. Karibu mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi hiki. Kipindi ni TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pamoja nasi kwenye studio ni shekhe wetu Sheikh Salim Mwega. Bado tunaendelea kufaidika na masomo ambayo anatupatia insha Allah. Naam, shekhe, ulikuwa ukisema kuna husnu fi'li na husnu fa'ili.
Asante.
Hapo ndipo ulipokuwa unatuelezea insha Allah.
Ni kweli. Sasa tukirudi kukiunganisha mazungumzo na hayo, ni kwamba kuna kitendo ambacho kinanasibishwa, yani kitendo bila kunasibisha kwa mtu, chenyewe ni kizuri, na hiyo ndio husnul fi'li.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kuna kitendo ambacho husnul fa'ili, yani kwamba mtu anasifiwa, kitendo kile kinasifiwa kwa sababu yani huyu mtu anasifiwa kwamba ametenda kitendo kizuri au kitendo kibaya, kwa sababu kitendo kinanasibishwa pia kwake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mfano wake ambao tutaweza kutoa wa kwanza ni mfano ambao tutatoa kwanza ni mfano wa husnu fa'ili. Husnu fa'ili ni kwamba kitendo uzuri na ubaya unanasibishwa kwa mtendaji.
Mhm.
Kwa mfano kama vile nini? Unywaji wa pombe.
Mhm.
Ikiwa ni binadamu ambaye mwenye akili, ambaye yuko na mukhtari, yuko na willpower yake ya kuamua na kufanya nini, ikiwa atakunywa pombe atahesabika ya kwamba ametenda kitendo kibaya.
Mhm.
Lakini ikiwa kitendo hiki hiki kitatoka kwa mtu ambaye hana fahamu, hana akili, ni mwenda wazimu kwa mfano, au ni mnyama, akawa amekunywa vile, hicho kitendo hakihesabiki kwamba ni kizuri au ni kibaya.
Mhm.
Yani kwa nini? Kwa sababu inaangaliwa mtendaji. Kwa hivyo husnu fa'ili ni mtendaji.
Mhm. Mhm.
Na ama kitendo ambacho ni kizuri, ambacho husnul fi'li, ni kitendo ambacho chenyewe kinasifika kwa uzuri.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano kama vile utakuta Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndio ameumba, yeye ndio amelete. Kile kitendo tu cha kuumba au kufanya ijad,
Mhm.
kwa sababu wujud au existence yenyewe, existence ni kitu kizuri, ameumba ni kitu kizuri.
Naam. Mhm.
Sasa Mwenyezi Mungu kitendo cha kuumba, hichi kitendo tu cha kuumba ni kizuri, kiwe akili bila kunasibisha kwa Mwenyezi Mungu au kuangalia ni kitu gani kimeumbwa, kwa sababu ni wujud, ni existence imepatiwa kitu, basi hicho kitu kinasifika kwa uzuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano sasa hivi Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu.
Naam.
Sasa kitendo hichi cha kumuumba binadamu pia ni kitu kizuri.
Mhm.
Ameumba kwa mfano nguruwe. Nguruwe ni kitu ambacho labda kina madhara na watu wezu, lakini ule uumbaji tu ni mzuri.
Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu anasifika ya kwamba ameumba. Kumuumba shetani pia, kitendo kumpatia ukuwepo shetani bado ni kitendo kizuri, sio kitu kibaya.
Mhm. Mhm. Naam.
Ndio shetani ndio anatoa mabaya, kitu kingine. Sasa hayo pia tutakuja kuzungumza pia zaidi ya kwamba nisba ya matendo ambayo yanatoka kwa viumbe pia.
Naam. Mhm.
Sasa kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mzuri, na aya zinatuonyesha wazi mambo kama haya. Hii ambayo naizungumzia kuhusu husnul fi'l, uzuri wa kitu bila kunasibisha. Mwenyezi Mungu anasema alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, yani Mwenyezi Mungu ambaye amefanya uzuri kizuri kila kitu, yani kila kitu amekiumba kwa uzuri eh?
Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu pia bana binadamu binadamu kwa mfano ahsanu takwim, yani ameumbwa kwa umbo bora kabisa, na hii ni ahsan, yani kwa daraja ya kwamba kuna vingine ambavyo sio kama binadamu, yani vizuri lakini sio kama binadamu.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini na hapa hii aya inasema ahsana kula shay, vitu vyote ameviumba, amefanya kwa uzuri, amefanya uzuri akakiumba hicho kitu ambacho amekiumba, amekifanya kizuri. Hii ni aya ya 7 katika Suratu Sajda, na inayozungumzia kuhusu uzuri na ubaya wa nini, wa fa'il, wa mtendaji.
Mhm. Mhm. Naam.
Tunakuta Mwenyezi Mungu amepinga sifa hii ya kwamba yeye ana sifa za zile mbaya kabih, yeye ni sifa nzuri.
Mhm.
Inasema wama rabbuka bidhallamin lilabid, ya kwamba Mwenyezi Mungu kitendo hiki yeye si mwenye kudhulumu waja wake.
Mhm.
Hii ni Hamim Sajda aya 46. Sasa kwa hivyo tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye hafanyi dhulma kamwe.
Dhulma.
Sasa kuna mazungumzo ambayo yanakuja baada ya kuwa tumejibu hapo hiyo shubha ambayo ipo, bado kuna shubha inaendelea pia, tunaweza kuendelea kuzungumzia kuihusu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kwamba kwa hivyo dhulma Mwenyezi Mungu afanye, na tutaelezea kwamba dhulma vipi Mwenyezi Mungu hawezi kufanya dhulma.
Mhm.
Ama kuhusu shari, shari ni kinyume cha kheri, na katika baadhi ya akida za waumini Waislamu wanasema alqadaru khairihi wa sharrihi min Allah, yani kwamba shari na kheri zinatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm. Naam. Min Allah. Naam. Mhm.
Sasa hizi shari kwa upande wa sisi wafuasi wa Ahlul Bait Al-Imamia, sisi tuna nini?
Mhm.
Tunaamini kinyume cha hivyo, ya kwamba kheri inatoka kwa Mwenyezi Mungu, shari inatoka kwa viumbe, kwa binadamu.
Mhm. Mhm.
Nikielezea yani kwamba jambo hili la shari, shari ni jambo ambalo wanasema ni nisbi, ni la ulinganifu, kwa kulinganisha.
Mhm. Mhm.
Yani shari kitu hakihesabiki ni shari mpaka kitakapokuwa kinalinganishwa na kingine.
Mhm.
Ama kheri bila hata kuangalia kitu kingine, kheri ni kheri bila hata kulinganisha.
Mhm.
Yani kwamba wujud, kama tumeelezea existence ni kitu kizuri, kule kuwepo tu ni kuzuri, hakuna ubaya wote.
Mhm.
Ama unaposema ya kwamba kitu fulani ni shari, ni kwa sababu ya kuwa ukilinganisha hiki na hiki, hiki kimedhuru hiki. Kwa mfano sasa, Mwenyezi Mungu ameumba shetani.
Mhm. Mhm.
Shetani ni shari kwetu.
Naam.
Nini? Kwa sababu ya kuwa yeye anafanya mambo ambayo yanatudhuru na sisi tunadhurika naye.
Mhm.
Kwa hivyo kule kwa kulinganisha shari inapatikana kwa nini? Kwa kulinganisha baina ya kuwepo kwetu na kuwepo kwao. Lakini inapokuwa ni kuangalia tu shetani kama peke yake, kuwepo kwake ni kheri.
Mhm.
Mwenyezi Mungu amemuumba kwa sababu kuwepo ni kheri. Mwenyezi Mungu ni muumbaji, lazima aumbe na ni ukamilifu huu wa uumbaji.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo yeye ni kamili, lakini inapolinganishwa na binadamu ni shari. Binadamu mwingine na mwingine wanapokuwa pamoja, kuwepo kwa sababu ya kuwa akili ziko tofauti, haja ziko tofauti, kuna kupatikana mikwaruzo, na hii mikwaruzo inakuwa ndio shari baina yao.
Mhm.
Sasa shari si kitu ambacho kipo, ni kitu ambacho kwa kulinganisha na vitu vingine, na ndio inahesabika ni shari.
Mhm.
Lakini na ndio tunaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, haya mazungumzo sitayarefusha sana kwa sababu wakati haupo, lakini Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, inatutosheleza aya hizi.
Naam.
Hii ya Qur'ani inasema ma asabaka min hasanatin famin Allah, yani kizuri chochote ambacho kinakupata kinatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Lakini wama asabaka min sayyi'atin, na kitu ambacho kinakupata katika kibaya, famin nafsik, kinatokana na wewe.
Mhm.
Kwa hivyo hasana ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, uzuri unatoka kwa Mwenyezi Mungu, ubaya unatoka kwa watu, hauanasibishi kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Wa arsalnaka linasi rasula.
Mhm.
Hii ni Suratu Nisa aya 79. Na kando ya hapo pia tunakuta, tafuta kwenye Qur'an yote uone kama utapata neno biyadihil shar, yani kwamba Mwenyezi Mungu shari iko mikononi mwake.
Mhm.
Hakuna hata aya moja, lakini kuna aya chungu zima ambazo zinasema biyadihil khair, yani khairi inatoka kwake Mwenyezi Mungu, haitoki kwa wengine.
Mhm. Biyadihi khair. Naam.
Khairi inatokana na Mwenyezi Mungu, shari inatokana na binadamu.
Mhm.
Kwa hivyo hii ni wazi ya kwamba tunapata kuna tija ya kwamba shari si kitu ambacho kimeumbwa, yani kwamba kiko, bali ni kitu ambacho ni nisba baina ya vitu viwili, viumbe ndivyo vinafanya kwa kuwa viko vina nini, yani kwa upande, kwa mfano kitu fulani, shetani hata anapofanya kitendo chake kile anachofanya, yeye ndio anaona ya kwamba, au kulingana vile yeye kwake ni kheri, yeye ni vizuri anavyofanya, lakini hiyo kheri kwake ni shari kwa binadamu.
Mhm. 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 Mtu mwingine. Naam.
Yeye anaona ndio ukamilifu wake, lakini kwa upande mwingine ni upungufu analetea binadamu au na madhara. Kwa hivyo kunakuwa na kitu kama hicho, lakini kheri ndio inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na kila kitu Mwenyezi Mungu anachofanya ni cha kheri, na wala hasifiwi kwa sifa ambazo ni za shari kabisa.
Mhm. Mhm. Insha. Mhm. Naam. Navyoashiria kwamba pia muda umetutoka na bahthi naona ndio hivyo, huenda tukahitajia katika kipindi kijacho ufafanuzi zaidi insha Allah, lakini naam, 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 tunakushukuru pia kufikia hapo.
Naam. Naam, naam, naam. Na bado tujamaliza, bado kuna mazungumzo. Asante.
Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, kwa sababu tunavyoashiriwa na mwendesha kipindi ni kwamba muda umeshatutoka na hatuwezi kuendelea zaidi ya hapa. Tunakuaga kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى